Umetuambia pale mwanzo kwamba upo katika kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi.
Yeah.
Pale ni kwa nini umeenda katika kwaya hiyo na sio kwaya nyingine yoyote? Maana kwaya kiukweli ziko nyingi sana.
Yeah, niko pale kama nilivyokuambia toka mwanzo, ni kwa sababu nilianzia pale.
Mm,
Familia yangu yote ilikuwa inaimba pale.
mm,
Umeona, toka niko mdogo, marehemu baba, kaka, dada wote tunakwenda mazoezini pamoja, na tunarudi.
mm, mm,
Kwa hiyo ni kwaya ambayo imenibeba, imebeba maisha yangu, imenilea.
mm,
Yeah, kwa hiyo ni ngumu. Labda ninapokuwa niko nje ya mji tena ni kidogo ni ile tu ile by the way kwamba unakaa mahali usikae idle, basi unaenda kuimba imba, lakini deep inside my heart kwa kweli kwaya yangu ni Kizito na itakuwa hivyo kwa kweli siku zote.
mm, mm,
Hata kama siendi mazoezi, nimehamia sijui mkoa gani, lakini ni mambo ya muda tu, ila ndani ya moyo Kizito iko pale na itakuwepo pale siku zote.
mm, mm. Eh. Nilikuwa najaribu kujiuliza kichwani hapa kwamba ni nani labda alikupeleka pale, nikawa najipa majibu mwenyewe, lakini kumbe nikakumbuka kwamba ulisema bana ni familia.
Familia, kwa kwani ulifikiri nani amenipeleka pale, lakini
Hey. Si unajua sisi watu wa
familia ndio ilianzishia pale.
Sasa na pale nafasi yako katika hiyo kwaya ni ipi hasa?
Kwa pale mimi ni mwalimu wa kwaya wa kawaida, ninaimba sauti ya pili, ni mdau, ni mwimbaji mzoefu pale kwa muda mrefu.
Mm, mm.
Basi hayo tu.
Nilizani kidogo labda ni mwalimu kiongozi hivi nini,
Hapana, mwalimu kiongozi yupo, mimi ni mwalimu tu wa kawaida.
ila ukiambiwa kuwa mwalimu kiongozi najua
Hey, kwa mwalimu kiongozi wa kwaya kubwa vile, si itabidi nijiandae, itabidi sijui nijiandaeje, yani nijiandae kisaikolojia, nifunge na novena nisali.
eti ilikuwa kubwa.
Lakini ikitokea unapokea, kwa sababu hufanyi peke yako.
Mm, mm,
Ya, ni timu ya watu, ni teamwork. Ikitokea unapokea na maisha yanaenda kwa kushirikiana na watu, kwa sababu hata mwalimu kiongozi aliyepo sio kwamba anafanya peke yake.
mm,
Wapo walimu wazoefu waliochukua nafasi zao ambao wapo.
mm, mm.
Kwa maisha yanakwenda tu.
Na ushiriki wako hasa katika matamasha, maana tumekuwa tukiona matamasha mengi, tukiona pia kwaya yako ikishiriki matamasha mbalimbali mengi na mengi na mengi, mengine hata hayahesabiki. Tukianza kuhesabu hapa kila siku, kila siku tamasha, kila siku tamasha, eh?
Ni mengi.
Sasa ushiriki wako wewe katika matamasha hayo, wewe binafsi kwanza, na pia wewe ukiwa pamoja na kikundi cha kwaya kwa ujumla.
Ushiriki wangu upo, japo unaweza usiwe mkubwa sana kwa miaka karibuni, kwa sababu nafasi sometimes nakuwa nakosa nafasi ya mazoezi.
Mm,
Unajua raha ya tamasha, ufanye mazoezi na wenzio muwe kitu hiki kimoja.
mm, mm, mm,
Kuliko ni wenzio wanafanya mazoezi, wewe umebanwa uende nini, alafu unaibuka ukumbini.
mm,
Na wengine wanakuwa wakali wakikatwa. Unajua mambo ya kukatwa yale kwamba hujafanya zoezi, mwingine anapambana kwamba kwa nini mimi nimefanya.
mm,
Mimi kwa kweli huwa sipambani kwa sababu kweli sijafanya.
mm,
Kwa hiyo yapo kadhaa nimeshiriki, japo mengi sijashiriki. Kwa mfano nilishiriki matamasha kwa mwaka jana, nilishiriki tamasha lile la Buguruni la tarehe 26 Boxing Day, ile nilikuwepo.
mm,
Nikashiriki tamasha la Radio Maria mwaka jana hiyo mwishoni nilikuwepo. Lakini matamasha ya jimbo, tamasha lile la miaka 150 ya Ukristo Ukatoliki, lile nilikuwepo.
mm, mm,
Lakini matamasha mengine hasa haya ya TYM nafikiri umeshawahi kuyasikia.
mm. Tumekuwepo pia pale sana.
Okay, yeah. Sasa yale miaka ya nyuma nilikuwa nashiriki na kwaya.
Mm,
Lakini kuanzia tumeyachukua kama waandaji, sisi Nimeonja Pendo kampuni yetu, nimekuwa nashiriki zaidi kama mwandaaji, lakini na kama kikundi cha familia tuna ya Quadri V, the Quadri V.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo huwa tunapanda na sisi kama kikundi kinachojitegemea mbali ya kwaya.
mm,
Yeah. Kwa hiyo nashiriki inapowezekana, inaposhindikana basi naumia moyo, nakuwa mpenzi mtazamaji.
mm.
Inatosha.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Naam.
Wewe ni mama wa familia, watoto wanne.
Yeah. Yes.
Sasa wewe kama mama, ni jukumu gani hasa unachukua kuhakikisha kwamba familia yako unailea katika maisha ya kimuziki?
Maana pia familia nzima kuwa wanamuziki sio mchezo, na tunajua watoto wana mambo mengi.
Yeah.
Sasa wewe kama mama wa familia, ni hatua gani hasa ambazo unazifanya kuhakikisha kwamba watoto hao wanaenda katika maisha ya muziki?
Unajua watoto huwa wanakuwa pia kulingana na mazingira walimo, familia walimo. Kama nilivyokuambia, mimi nimekuja kuwa hivi kwa sababu ya familia nzima tulikuwa tunaongozana.
Mm.
Kwa hiyo hata watoto wangu pia kwa umri wao na kwa hivyo hivyo walivyo, huwa siwaachi kanisani kwanza.
Mm.
Yaani wa kanisani Jumapili kwa kweli huwa hatuwaachi, ni lazima waende.
Mm.
Kwa sababu anapoenda anazoea mazingira, anazoea makelele yale, anajua mama anaimba pale.
Mm.
Kuna wakati mwingine kale kabinti kanakuja na ninaimbisha pale mbele, kanakuja kanapanda, japo fujo ni nyingi zaidi, lakini wanakuwa wakiwa wanazoea.
Mm. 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 Mm.
Na watoto wangu kwa mfano wengi ni wanaona kuanzia wakiwa wadogo.
Mm.
Mtoto wangu wa kwanza wakati tuko Mbeya tulirekodi albamu fulani ilikuwa ya miaka 30 ya utume wa uimbaji wa baba wa Mukasa, wa mume wangu.
Mm. Mm.
Mtoto wangu alikuwa na miaka 3.
Mm.
Sikuwa si miaka 30, si miaka mingapi, lakini alifanya ile wanasema interlude, sijui kwenye muziki, aliimba kale kadude ka mwanzo ka kutanguliza albamu.
Mm.
Alikuwa hata kuongea vizuri hawezi, anaimba njoni tuabudu su judu tufibe magoti mbele ya Bwana aliye, kaliimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile huwa tunagundua kwa kwamba mtoto huyu anaweza kuwa na hiyo, na huyo dada mtoto wangu kwa sababu anaimba sauti ya pili vizuri sana.
Mm. Mm.
Anaimba sauti ya pili vizuri sana.
Hongera sana.
Kuna nyimbo ambazo tumerekodi za albamu ya pili ameshiriki kwa kuimba kwa kuongeza sauti, lakini hii ya tatu ameimba nusu ya nyimbo sauti ya pili, yani ameshiriki.
Mm.
Sema kwa sasa kwa sababu yuko shule hayupo, lakini alipokuja hapa likizo ya corona hii tukafanya naye kazi.
Mm.
Kwa kalianza hivyo, sasa anaendelea kukua. Hao wengine, huyu wa pili saizi tumeanza kuwa naye mazoezi muda mrefu, akaonesha interest kubwa kwenye ala.
Mm.
Anapiga viala karibu vyote, anapiga ngoma ndogo vizuri sana, anapiga ngoma kubwa, anapiga sijui nini, lakini sasa hatimaye anapiga kinanda pia.
Mm. Tunamuona pia.
Kwa hiyo ya ushe kumuona umo pita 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 zako umo.
Katika pita pita.
Pita pita za hapa na pale. Yeah. Kwa hiyo ni kwa sababu ya nature ya familia nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa ni watu wa kuenda nao mahali pengi kwenye kwaya, kuwashirikisha vitu vya kwaya. Kwa hata wakiwa wadogo wanakuwa wanaimba imba nyumbani kwenye saa za jioni. Sisi kila siku lazima kuna wimbo wa mwanzo wa Roho Mtakatifu na katikati kuna wimbo lazima tuimbe.
Mm.
Kwa hiyo wanaanza kujua nyimbo toka tukiwa nyumbani kwenye sala tu za jioni nini na Jumapili.
Mm.
Kwa hiyo inawakuza hivyo. Natamani siku moja wote wawe waimbaji kama baba na mama yao.
Mm.
Sababu mambo unajua mengine sometimes wanategemea na Mungu ameweka nini.
Mm.
Unaweza kuwa baba mwimbaji kweli kweli, mama usiseme, mtoto hata kupiga makofi kwa kufuata tempo hawezi.
Mm.
Yaani unaimba utukuzwe we baba, havihusiani, inawezekana, lakini I pray wa kwangu asiwe namna hiyo, wote tuwe kwenye mstari mmoja wa kuimba.
Hawezi. Sasa una washauri nini wazazi wengine?
Kwa kweli kwa upande huo na washauri wazazi wasiwanyime watoto nafasi za kwenda kujifunza vitu hasa wanavyopenda, hasa masuala ya dini na imani.
Mm.
Mtoto yani wawache watoto waende, watoto waende kanisani, wawache washiriki kwenye vitu vidogo kanisani.
Mm. Mm.
Utoto mtakatifu ule huwa unalea sana watoto.
Mm.
Japo watoto wangu mimi ni mmoja ndo alipenda utoto mtakatifu wa kwanza.
Mm. Mm.
Huyu bwana mwingine huyu mtoto mtakatifu tulimshonea mpaka na sare ya mtoto mtakatifu suruali, lakini alivaa sijui mara mbili.
Mm. Mm.
Yaani yeye interest yake ni kuimba, kwenda kwenye kwaya wakubwa.
Mm.
Kwa hiyo wazazi wawape nafasi watoto kanisani, kwenye vikundi vya mambo ya kanisa wawache waende, kama wanapenda kwenye kwaya wawache.
Mm. Mm.
Wasione kwamba kwenda kwenye kwaya labda wataharibika au nini, hapana. Watoto wanakuwa umomo, wanakuwa na baadaye wanakuja kuwa watu wanaojitegemea. Ukiona watunzi wengi walianza au wanamuziki wengi wakubwa walianza toka utoto.
Mm.
Hakuna ambaye alikurupuka na miaka 30 ndio akapata wito wa kuimba, interest ya kuimba. Lazima walianzia dogoni.
Mi nimeanzia ukubwani hata hivyo.
Basi utakuwa mmoja kati ya 10 na kupongeza kwa hilo.
Tunajua katika masuala ya kimuziki kunakuwa na mafanikio na changamoto fulani fulani ambazo Ambazo unapitia. Sasa wewe unaonaje mafanikio yako tangu ulivyoanza mpaka sasa? Ni kitu gani ambacho unaona labda miaka 5 nyuma ulikuwa hujakifikia, sasa hivi unaona kabisa niko step fulani mbele?
Mafanikio jamani ni mengi, ni mengi ambayo tunayaona, kwa sababu kwanza ile inaniongezea mimi kama mwimbaji, kama mtunzi wa hivyo hivyo, lakini mwimbishaji.
Mm.
Kwa sasa hivi miaka ya karibuni nazidi kuongeza ile courage, ile ujasiri wa kufanya kazi vizuri, kwa sababu pia ni kwenye kwaya, ni kwaya kubwa.
Mm.
Ile kwaya ni kubwa. Kwa hiyo kutunga nyimbo zikaimbwa, hata kama ni wimbo katikati ukaimbwa na pale, kwangu ni mafanikio makubwa, kwa sababu mchakato wa kutafuta wimbo huwa yani ni shughuli pale.
Mm.
Utakuta yani zinakuja, tunataka wimbo, unakuja wimbo wa fulani nguli mkubwa, yani mtu, unajua mtunzi mkubwa yani, lakini ukiona umepata nafasi na wewe mwenzangu kama mimi kwamba hebu tukakaimbe, ni mafanikio makubwa kwa kweli.
Mm.
Kwa hiyo ile pia inanifanya nizidi kuongeza bidii, niongeze ile matamanio ya kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Mm.
Lakini kwaya humo kwenye kwaya mafanikio jamani, nimepata mume humo kwenye kwaya. Haya siri yetu lakini.
Ndio lilikuwa linakuja hilo swali.
Ni mafanikio, ni mafanikio. Kwa sababu huenda labda ningekuwa mtu wa bichi huko, mtu wa vijiweni wapi, nisingeonana na mume wangu wa sasa, kwa sababu tumeonania kanisani.
Mm.
Haya mengine off air.
Mm.
Nilikuwa namshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo.
Tunajua katika mafanikio hayo kuna changamoto kadha wa kadha ambazo umezipitia. Unaweza kutushirikisha kidogo changamoto mbalimbali ambazo umezipitia hasa katika safari yako ya muziki?
Mimi kama mimi, changamoto kwa kweli si nyingi tu, zaidi tu unajua mnapokuwa kwenye kikundi, mnapokuwa watu wengi pamoja, viji maneno maneno hapa na pale havikosekani.
Mm. Mm.
Kila mtu, si watu wote watakukubali, si watu watakupenda, hasa watu unajua unafahamu wa jinsi yetu, huwa hatukosagi cha kusema.
Mm.
Kwa hiyo changamoto ni vidogo vya ile tu watu binafsi wanaweza wakasema kwa kuwa anajua muziki labda hataki kuwa na sisi, labda sijui anajisikia ama sijui nini.
Mm. Mm.
Tena ni zamani, zamani ilikuwepo kuwepo, lakini kiukweli mazingira yangu ya utume kwa kweli kwa pale kanisani yako hayana shida sana. Ila kwa upande wa kwaya kama kwaya, maana mimi ni mwana kwaya, kwa hiyo lazima niseme pia kama kwaya, hayo sasa ya hivyo ndio yako mengi, yani hayo haya yako mengi sana.
Mm. Mm.
Si wote wana ile mtazamo chanya kwa tunachokifanya, na si wote wanapenda kwa ambacho labda tunafanya.
Mm.
Kwa hiyo hayakosekani, yapo. Kikubwa huwa tunayachukua, tunayasikiliza, hatuyasikilizi, huwa tunayasikia.
Mm. Mm.
Unajua kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. We hear them, tunayasikia alafu tunapotezea, maisha yanaendelea.
Mm.
Sisi tunajua
Kwa hiyo kusikiliza unaweka attention kabisa na kusikiliza.
ni tofauti.
Kusikia yanaweza yakapita yakapitia.
Kusikia una hear something, unasikia linapita linapotea hata ukumbuki, ila kusikiliza, to listen.
Mm.
Na ndio maana kuna hata sisi, mimi ni mwalimu nilikwambia, nafundisha lugha, tuna hata tunafundisha wanafunzi mbinu za kusikiliza, studies of listening, good listening, uwe attentive, umwangalie mtu, simsikilize, si unajua all eyes.
Mm. Eh. Unakuwa attentive.
Kwa hiyo kusikiliza a bit complex, kwa sababu utayasikiliza, mtaanza kuyachukua, mtaanza kukaa na vikao, nani amesema hivi, kwa nini nani, mtaanza kufuatilia, unajua hapo mmeyasikiliza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mengi watu sikilizi, yani mengi watu tunayasikia, alafu sisi tunafanya kazi yetu ya utume tulioitiwa na Mungu, tunasimama hapo, tunafanya, tunamaliza.
Mm.
Kwa hiyo kwenye utume changamoto kama hivyo za mmoja mmoja ndio hivyo, lakini za as a group kwa kweli hizo ndio zipo. Tunasogea, maisha yanaenda.
Ni kitu gani ambacho hutakuja kukisahau katika maisha yako?
Bwana. Hapo bwana. Katika kitu ambacho sitaka kusahau
Mm.
ni siku ambayo padri mmoja rafiki yetu wa familia, lakini kama kakaangu ni kabila moja, alikuwa anaishi Roma muda mrefu, Vatican kule.
Mm. Mm.
Sasa Mimi huwa na kawaida nikitunga wimbo, vimbo vidogo vidogo vile vya katikati huwa navitunga, alafu nilikuwa napenda kuvipost kwenye timeline yangu ya Facebook.
Mm. Mm. Mm.
Alafu nasema tu anayependa kutumia watumie, wana print, wana nini, wana scan, wanatumia.
Mm. Mm.
Sasa katika hizo kuna kamoja kwa Bwana ni nuru, Bwana ni nuru yangu. Nimesahau hata maneno yake, ila ni kama miaka mitatu minne imepita.
Mm.
Ulikuwa ni mdogo sana. Akaupata kule Roma, wakautumia, alafu akanipa ile feedback.
Mm.
Bahati mbaya hawakuwa na mazingira ya kurekodi, kwa hiyo audio sina, ila alinitumia messenger ya kunipongeza kwamba wimbo wako tumeimba huku kanisani, yani nakumbuka kule ni mapadi ndio wengi, yani akatoa sifa, yani wimbo yani umetulia, wimbo mfupi unaofaa kwa katikati.
Mm. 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 Mm.
Nikasema huyu ananijua nini, maana vinyimbo vyangu mimi yani ni vile vidogo.
Unapenda wimbo?
Mimi nyimbo zangu kaka, yani baa zikiwa nyingi sana ni 8 mpaka 10.
Mm. Mm.
Yani nikanyimbo ka baa 8 10 zimeisha. Mimi sinaga baa 18 20 peji 2 sijawahi kuwa nao. Kwa hiyo ile siku nilisikia vizuri sana, nilifurahi.
Unaweza kuwa na nyimbo ina baa 8 lakini time signature ikawa 12 ya 8. Bado inaweza ikawa peji 2.
Umeona eh? Yeah, inawezekana. Na mimi nyimbo zangu mara nyingi huwa ni 2 4 3 8.
Mm.
Yaani nikicheza sana labda 4 4 na sikumbuki.
Mm.
Ila huo kwangu ndio simple. Mimi napenda vitu rahisi, yani vitu simple.
Rahisi rahisi.
Yani virahisi rahisi. Yale magumu magumu nianze 6 16 mikorokocho pale semikweva zimejaa pale. Hapana, kwa kweli mtanisamea yani. Ni kale ka simple kanapiga biti za kutembea.
Mm.
Tumemaliza kwa wimbo rahisi. Kwa hiyo siku ni kitu ambacho kweli huwa nakikumbuka sana. Father anaitwa Father Onesmo Mnyangali, kwa sasa hivi anaishi Mahenge. Huwa tunawasiliana, alishatoka kule. Kwa hiyo kitu huwa nilikifurahia, nikajisikia yes. Yaani nilijisikia fahari kwa kweli.
Sasa unajionaje miaka 10 ijayo? Tutamuona Matilda wa namna gani miaka 10 ijayo?
Mama, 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 10 years to come. Nina plani kufufua sasa appetite ya kutunga.
Mm.
Kwa hiyo miaka 10 ijayo.
Tutakusaidia kuifufua. Tutakupa kazi.
Ah, no, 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 no. Hapana, yaani mimi nafufuka ninapotaka mimi, sio under pressure.
Ehe.
Yaani ikishakuwa tu under pressure.
Hatutakuweka under pressure.
Oh my goodness. No, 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 no.
Hatutakuweka under pressure.
Ah, hapana. Yaani ikishakuwa tu tunaomba wimbo.
Mm. Mm.
Yaani pale ndo mtihani unapoanzaga hapo, afu naahirisha na gairi. Ila mpango wangu kweli kwa baadaye natamani kufufua tena ile spirit ya kutunga.
Mm.
Nitatunga, nitajaribu kuongeza speed ya kutunga walau nipate nyimbo nyingine. Na natamani miaka 10 ijayo nyimbo zangu zizidi kusambaa zaidi.
Mm.
Zangu kama za kwangu.
Kama za baba.
Zimesambaa chache. Kumfikia baba sitaweza, huo ndio kweli, ila at least
Usikate, mbona unakata tamaa mapema?
kaka, ile mashine nyingine ile eti.
Mashine.
Ile mashine mbadala ile hapana. Yaani sidhani kama nitafika hata robo yake, yani hata robo yake sitarajii kufika hapo.
Mm.
Ila tu at least niongeze wigo.
Mm. Mm.
Niongeze wigo zaidi, wa kwaya nyingi zipate nyimbo zangu, wazitumie, na kwa sababu wanapenda nyimbo ndogo ndogo za katikati, naamini wengi wataimba. Unajua nyimbo za katikati zinaimbwa mwaka mzima, watu wanaimba nyimbo za katikati kuliko zile za mawazo binafsi, zile za feeling binafsi.
Mm.
Zile ni watu wanataka kurekodi, watatafuta wimbo, na mara nyingi wanatafuta kwa watunzi waliowazoea, wanaowajua, wale wanajua hizi.
Mm.
Kwa hiyo ili nyimbo zako ziwe zisambae, mara nyingi ni zile ambazo ni proprium tunasema, nyimbo za mwanzo, nyimbo za katikati, zile huwa zinaimbwa now and then, mwaka mzima mnaimba zile nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo natamani kufika hapo, ila uniombee pia kama mdau wangu, uniombee nifufuke.
Mm.
Nifufuke.
Tutakuombea, haina shida.
Ila usinipe kazi.
Hiyo kazi tumeshakupa. Hata kama ni mwaka mmoja baadaye, haina shida.
Jamani. Mungu wangu.
Wala hauko under pressure.
I say, nitajitahidi nisikuangushe.
Sasa ni ushauri gani unatoa kwa watu ambao wanafuata nyayo zako, hasa wanawake wanasema tunataka kuwa kama Matilda na sisi?
Ni kuongeza, waongeze tu, waongeze bidii, lakini Ule moyo wa kujifunza zaidi, moyo wa kupenda kufanya vitu vizuri zaidi.
Mm. Mm.
Kuna walimu wengi siku hizi, nikwambie tu kuna walimu wengi tu wa kike.
Mm.
Yaani wako watu wengi, yani karibu kwaya nyingi unaojua dada wanatokea nini. Kikubwa wakazane, lakini pia wanakwaya sasa wengine wasiwakatishe tamaa kwamba kwa kuwa wanawake, mtu anakwambia mimi sauti ya nne huwezi kunifundisha.
Mm. Mm.
Yaani ukiimba, unajua kwenye kuimba kaka, unajua sauti Mungu aliumba hivyo, sauti za wanaume na za wanawake zina octave tofauti.
Mm. Mm.
Octave yetu ya kike pale na ya kiume.
Mm.
Ni ngumu mara nyingi sana, ni ngumu kwa mtu wa sauti ya kike kuimba ya kiume vile vile kama mwanaume anavyoimba.
Mm.
Ndio maana hata besi ukiliimba wewe saizi hapa na nikakuimbia besi mimi, mtafutano kidogo lazima uwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano besi la wimbo wangu,
Japokuwa wewe utanishinda kwa sababu mimi sio mtaalamu wa muziki sana.
hapana, yani sauti yako itatoka ya bass, yangu itatoka ya nne. Wewe unakuta kati ya bass na sauti ya nne.
Mm. Na sauti
Mimi nitaimba kwa mfano wimbo wangu Mji Ule, besi wanaimba, sasa hapo naimba besi au ya nne?
Mm.
Hebu niambie hapo naimba ipi?
Imba basi ya nne.
Naimba ya nne.
Ehe.
Kisha nikaona natazama mbingu mpya na nchi mpya. Sasa ukianza tu kunikolea kwamba mimi sikusikii, mnaimbaje?
Eh.
Mimi mwanaume ukimpa, nikimwambia mwanaume ataimba kisha nikaona atashindwa kuimba ile ya kwangu ambayo naona kama naimba besi, kumbe mimi naimba sauti ya nne.
Mm. Mm.
Sisi wanawake kwenye kuimba zile star, ile octave huwa ipo ya kike na ya kiume.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huwa ni mara nyingi ni ngumu sana kwa mwanamke kuimba bass.
Eh.
Sasa hapo ama bass au sauti ya nne. Maana kuna nne na bass ni tofauti unajua. Kwa hiyo ukaangalia kwenye kwaya hizi ukiwa unaenda huwa unaangalia vizuri huyu anaimba sauti ya nne au bass.
Eh.
Sasa bass kwetu huwa ni shida kwa sababu ya ile octave yake ya chini.
Mm. Mm.
Na sisi hatukuumbiwa hivyo. Sasa kwa mfano na wimbo wangu ule niambia na upenda mji ule, besi lake pale mwanzo pale mwanzo ngoja nijiandae, maana yake lazima kujiandaa kuimba besi.
Mm. Mm. Kwa hapo unaimba sauti ya nne au be?
Sasa hapa utajua wewe hii naimba ya nne au besi. Kisha nikaona natazama mbingu mpya na nchi, kwa maana mbingu za kwanza, nchi ya kwanza ime. Sasa ukikuta kuna kwaya labda mwalimu wa kike anafundisha anaimba hivyo, wale wapokeaji wakaanza hatukusikii, imba vizuri, imba besi usikie, wakati mtu hawezi, ile huwa kidogo ina
Mm. Tumeona hata wewe hapo yani ulikuwa unakaza na nini?
umeona nilivyojikakamua, yani unakusanya mpaka nguvu za akiba, yani ili uimbe lile besi. Kwa hiyo ni waombe tu wanakwaya, waimbaji wengine tuwape, tuwasupport walimu wa kike.
Mm.
Tusiwafanye wakajisikia vibaya, wakajisikia kwamba hawawezi nini. Kikubwa si tuwape courage.
Mm. Mm.
Akija kukufundisha pale sauti ya nne, ya tatu, pokeeni. Mtapata shida ya kuimba. Mara nyingi huwa na nime experience hicho, huwa nikifundisha bass, wako wachache ambao hawajazoea sana, sio wajanja, wanajikuta wanaimba kama ya kwangu, yani kwa wanakuwa wanaimba bass lakini ya octave ya kike, yani kwa kisha nikaona badala ya kisha nikaona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo kazi kama tofauti umeiona hujaiona mimi sijui, lakini huwa ipo.
Nimeiona ndio.
Kwa hiyo ushauri ndio kama huo, tuongeze, tusikate tamaa walimu wa kike, tufanye kazi, tuendelee kujifunza zaidi.
Mm.
Mimi na mpango kujifunza zaidi. Maana
Hauna mpango labda wa kufungua madarasa kufundisha wanawake?
mie huyo jamani, jamani, unajua mpaka ufungue darasa lazima mwenyewe uwe umekuiva vizuri, uwe umemaster mambo ipasavyo.
Eh. Mwambie baba akuivishe kama hujaiva vizuri.
Kwa kweli itabidi, ila nisimuonee, amejitahidi, ila sasa mie mwanafunzi ndio mjeuri.
Eh. Eh. Mambo mengi.
Mwanafunzi mambo mengi, mwanafunzi mara nagoma, sina interest ya kujifunza. Basi yani kwa kweli alijitahidi sana kunifundisha, kunifanya nipende kutunga.
Mm.
Ila mimi nilimkatisha tamaa. Ya sasa bidi nikamuombe radhi, nianze kumwambia sasa naamka tena.
Eh. Mm.
Awe tayari kunisupport kwa sababu alikuwa na kwa kweli kama anatazama, namuomba tu anichukulie poa, yani anifundishe upya.
Na inawezekana anaangalia sasa hivi. Eh.
Asiniachie hapo, anifundishe upya.
Eh.
Kwa sababu mara nyingi nilikuwa ninapotunga, of course hata mpaka leo, unajua unapokuwa na mtunzi nguli, huwezi tu kujiamini ukatunga kwa wimbo wako ukapeleka kule, lazima utakuwa na makosa.
Mm.
Ni kwa hiyo mara nyingi huwa natunga wimbo mzima, Harmony sauti ya kwanza, ya pili mpaka ya nne.
Mm. Mm.
Alafu wanampa. Ananiwekea sawa kwenye makosa, anaweka sawa, kodi zimekaeje, hii kodi hii sio nzuri, aweke vizuri, ananiwekea vizuri mara somewhere hapa na hapa. Alafu nachora mwenyewe ile kazi nisoipenda ile. Sasa ndio maana naishiaga hapo ya kuchora mwenyewe mziki, nichore sababu hataki kuchora kwa mkono wake. Chora ni wa kwako, chora. Kwa hiyo wananirekebishia kwenye skeleton tu hapa, no, hii hivi, kamekaa hivi, weka hivi, weka do hapa, weka ti. Kazi imeisha. Kwa hiyo sasa huwa anafanya mwenyewe. Kwa hiyo nitajitahidi kwa kweli nisimuangushe tena, atafurahi mwenyewe.
Na wewe sasa una acknowledge kwenye nyimbo zako, maana ulisema inabidi aku acknowledge wewe. Sasa na wewe vipi?
Kwa kweli hapo ikilazimika kumwacknowledge nasema, ila isipolazimika hayo ni ya chini ya carpet. Kama ambavyo na yeye huwa ananifukia chini ya carpet. Kuna nyimbo zamani zamani hivi tuyafukie chini ya carpet.
Basi ngoja na sisi tuyafukie huko.
Lakini itafika mahali nitakuwa namuandika pale juu mtunzi M Mukasa, Matilda Mukasa. Harmonizer, si ndo Harmonizer, aliyeweka Harmony nitamweka pale, lakini sasa Harmony inakuwa ya kwangu. Kumweka Harmony, mara nyingi unajua Harmony mara nyingi wanapenda mwenyewe.
Unasema tu rectified by.
Labda niweke pale edition Bi Mukasa, nitamweka asihofu.
Sasa tunaenda kuna section hiyo watu wanapenda sana kuisikia. Na hii ni nyimbo 10 bora ambazo unazipenda kuliko zozote ambazo zimewahi kutokea duniani.
Jamani.
Hebu tupe na wewe kwanza top 10 yako.
Jamani, mbona huo mtihani? Unajua mimi napenda nyimbo nyingi. Sema kwamba mimi napenda muziki eh?
Sasa jaribu kuzifilter kidogo ziwe 10 tu.
Sasa hapo itabidi tuseme sio kuliko zote duniani, ila tu labda nyimbo ambazo yaani nazipenda kwa sasa labda, kwa sababu zipo nyingi za nyuma nimesahau, nyimbo zinakuja na kuondoka, unaona eh? Ya, zipo. Kwa hiyo ila sasa utashangaa na roho yako. Unajua unaweza ukahisi napenda shughuli, kumbe alafu utashangaa na playlist yangu. Playlist yangu ni amazing, ni nyimbo taratibu.
Hebu tupe kwanza tuisikie.
Jamani, huu mtihani huu unaniruhusu nifuatilie hapa eh?
Haina shida, ruksa kabisa.
Huu mtihani huu. Wimbo kwa kweli, wimbo wa kwanza ambao huu umeingia kwenye my favorite siku za karibuni. Mwanzo uliwahi kupita kidogo alafu nikaupoteza kwenye memory zangu. Ila siku za karibuni, miezi ya karibuni, kuna mtu nikauona somewhere ukanikumbusha, nikagundua kwamba ninaupenda kupita kiasi. Unaona? Ya, napenda kupita kiasi. Huu ni Atukuzwe Mungu, ulirekodiwa na wanafunzi wa Mtakatifu Agustino Chuo Kikuu, mtunzi marehemu Elias Kalo. Atukuzwe Mungu Bwana.
Baba wetu Yesu Kristo.
Yes, yeah. Ule wimbo nitakupa nafasi baadaye utaendelea.
Nitaka niendelee hapo sasa.
Ule wimbo naupenda sana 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 kwa kweli, na hatimaye niliufanya kama tafakari yangu kubwa ya jubilei yangu. Siseme jubilei, unasema anniversary. Hivi anniversary ni jubilei Kiswahili? Anniversary ni nini? Kumbukumbu?
Ni kumbukumbu. Jubilei unajua ni miaka kadhaa, 25.
Sijui 20 na ngapi. Sasa kumbukumbu yangu ya ndoa ya miaka 15 ya ndoa, kwa kweli ukatokea ambao ukawa ndio wimbo wetu, tafakari yetu ya siku. Atukuzwe Mungu. Alafu wimbo wa pili huu pia ni bahati mbaya kwamba hizi nyimbo nyingi zitakuja za kipindi hiki. Kipindi cha nyuma zina sehemu yake. Ukitaka nikupe list ya zamani nitakupa, ila saa hizi ina nyingi za kipindi hiki. Ila huu wa pili naomba uwe katika za zamani. Wimbo unaitwa Ulimwengu wa Raha. Ni wimbo wa Bernard Mukasa uliorekodiwa na Kwaya Mtakatifu Kizito kwenye sub album yetu, sub volume yetu ya ndoa ya sio ya ndoa, ya Christmas. Ya Christmas miaka mingi imepita. 2005 sijui na ngapi. Ulimwengu wa Raha ni wimbo ambao unanigusa siku zote, yani nikiusikiza nafurahi, unanigusa sana, yani unanipa tafakari kubwa mpaka basi nafanyaje? Ya? Wimbo wa tatu wa hivi karibuni Kwa maana tokea sasa. Umeimbwa, umetungwa na Dr. Kacholi, ni mwalimu pale Chang'ombe, Xavier Chang'ombe, ukarekodiwa na kwaya pale pale, nafikiri ni Malaika Gabriel, sio Bikira Maria, ni albamu yao Bikira Maria.
Mm.
Ule wimbo toka nimeusikia nikajikuta yani unazama kwenye moyo wangu na upenda yani.
Nishawahi kusikia huo wimbo.
Unafahamu eh? Kwa maana tazama tokea sasa, tokea sasa, yes. Naupenda ninapousikia na feel kama Bikira Maria yani huyu hapa anashuka.
Mm. Mm.
Wimbo wa nne ni wimbo wa Mwalimu Alois Gordon, pia wa Chang'ombe, Msiape.
Mm. Msiape.
Msiape, msiape. Kale kadude ni kadogo lakini huwa napenda tafakari yake, huwa naipenda, naipenda.
Mm.
Napenda sana. Unajua unanitega kwa sababu ni nyimbo napenda nyingi, alafu yani unanipa jaribu hili. Hili ni jaribu.
Unakuja lakini naona una flow.
Hili ni jaribu la kwanza kuzichuja. Mungu wangu. Lakini wimbo mwingine sasa utakuwa wangapi? Watano sijui.
Oh, tunaenda wa sita.
Umefika?
Mm.
Okay. Wa sita wa kwangu mwenyewe, Mji Ule.
Mm.
Yeah, huu naupenda. Mji Ule tulirekodi, nimetunga mwenyewe, tulirekodi mwaka 2011 na kwaya ya Yuda Tadei Mbeya.
Mm.
Pia upo kwenye video. Yeah. Alafu wimbo mwingine wa Mwalimu Mabula. Kwa ufupi, napenda sana nyimbo za Mwalimu Mabula.
Mm.
Napenda sana nyimbo za Mwalimu marehemu Saa Sita.
Mm.
Japo mpaka hapo hujasikia, ila ni nazipenda sana.
Mm.
Ni katika watunzi ambao kwa kweli ukiniuliza watunzi nao wakubali kama ulivyosema kutoka mwanzo duniani, yani hao wapo kwenye listi.
Mm.
Yani Mwalimu Charles Sita marehemu apumzike kwa amani, Bernard Mukasa, Mwalimu Mabula Venant na wengine wengi, Mgando nani, lakini wanakwenda. Kwa hiyo nimesema upi tena unaofuata? Network ina search.
Unaenda namba 7 sasa hivi.
Mkavae, mkavae. Huo wimbo naupenda.
Vaeni utu.
Mpya mkava, mkava. I say, yani kiasi kwamba nikapata bahati mbaya sana. Yule mwalimu nilikuwa sijawahi kumuongea naye hivi ana kwa ana.
Mm. Mm.
Japo nilikuwa namkubali na kumpenda sana.
Mm.
Nakumbuka niliwahi kuongea naye kwenye simu ya Mukasa. Siku moja alikuwa anaongea naye zamani. Nikamwambia tafadhali naomba hata nisikie sauti yake tu. Tulikuwa nyumbani.
Mm.
Akanipa nikamsalimia. Kwa hiyo nikawa nimepania yani huyu mwalimu lazima siku moja nionane naye nimuone sababu nyimbo zake nazipenda sana.
Mm.
Nikapata bahati mbaya ya kumuona hivi live kwenye sanduku.
Mm.
Tunamuaga na kama walijua vile waliokuwa wanaimbisha Mwalimu Idama ndio alikuwa kwenye session ile ya maombolezo, ndio alikuwa anaimbisha pale Mwalimu Idama.
Mm. Mm.
Huwezi amini, imefika laini zetu zile mbili za mwisho ukaanza wimbo huu mkavae.
Mm.
Kwa hiyo you can imagine how touched I was, kwa sababu nililia sana tuishi hapo.
Mm. Pole sana.
Iliniuma sana sana. Lakini wimbo mwingine Nasonga Mbele, wimbo wa Mwalimu Bukuku, mwalimu wa Segerea, saizi yuko Malaika Gabrieli Segerea.
Mm. Mhm. Mm.
Tazama Mungu ni mwema, tazama ananilinda.
Tazama.
Kwa nini? Ni wimbo fulani niliutumia pia kama tafakari ya wakati nakumbuka marehemu babangu mwaka huu mwezi wa 5, miaka 20, toka miaka 20 30, mwaka 90 mpaka leo nafikiri miaka 30.
Mm. 30. Mm.
Nikajikuta yani nilimkumbuka sana siku hiyo.
Mm.
Nikajikuta nalia. Nilikuwa nawaza mambo mengi, yani maisha yangu labda angekuwepo ingekuwaje, ningekuwa hivi nilivyo, ningekuwa wapi sasa.
Mm.
Kwenye kuwa hivi nikafungua tu wimbo ghafla ile kwamba nasonga mbele kwa imani, sirudi nyuma, sitafanya nini.
Mm.
Nilikuwa nimepata nguvu fulani. Nakumbuka nilimpigia simu mtunzi, nikaomba namba, nikampigia simu, nikamwambia mwalimu, naomba tu nikushirikishe.
Mm. Mm.
Leo umegusa sana tafakari yangu, maisha yangu. Kwa since that day ule wimbo umekuwa naupenda na usikiliza sana.
Safi kabisa.
Lakini pia mwingine sijui hata wangapi utajua mwenyewe, Msamaha ni Utu.
Mm.
Wimbo pia wa marehemu Mwalimu Limila.
Ah, okay.
Ya ule wimbo hapo mzee Amina, naupenda sana.
Apumzike kwa amani. Mm.
Huwa napenda kuusikiliza. Nika wimbo Nimekwambia napenda nyimbo za taratibu. Kama umenoti humo toka nimeanza, sidhani kama kuna wimbo wote wenye heka heka, yani najikuta kwamba napenda sana kusikiliza.
Ni za taratibu. Mm.
Kwa hiyo na nikiwa nafanya kazi. Kwa hiyo mara nyingi huwa nasikiliza nafanya kazi. Kwa hiyo nyimbo za namna hiyo huwa zinanigusa zaidi kwenye kazi. Ninakuwa yani niko vizuri sana.
Mm.
Na mwingine sijui ndio wa mwisho, sijui wa ngapi utaniambia.
Mm.
Wimbo unaitwa Kesho. Umetungwa na Bernard Mukasa, ukarekodiwa na watoto wa shule ya sekondari ya College Girls iko Njombe.
Mm. Mm.
Ule wimbo naupenda kwa sababu ya tafakari yake. Hakika naomba ukitoka hapa ndugu mtangazaji, uingie YouTube utafuta uniambie, nitakutumia.
Mm. Mm.
Alafu sikiliza mashairi ya ule wimbo. Na wimbo wa mwisho unaitwa Kesho.
Mm.
Hivyo hivyo Kesho. Utunzi wake Bernard Mukasa, umerekodiwa na wanafunzi wa shule ya sekondari College in Girls iko Njombe.
Mm.
Ule wimbo labda nikudokolee kidogo tu. Naandika ya kesho, historia yangu wataisoma kesho, najiandaa nitendalo ni kesho, litajadiliwa ninenalo ni kesho, litafumbuka.
Safi.
Mbona maneno yake?
Nadhani mlisha wimba kwenye tamasha fulani eh?
Ya, tumeimba KMK tamasha la Yesu ni Mwema la mwaka jana.
Ah, nilikuwa najaribu kuna
Waliimba wa kutokea. Una kumbukumbu. Uko vizuri, nimekubali. Ule wimbo tafakari yake hasa kwenye maneno ni kesho.
Eh. Mm.
Kwamba whatever I do now, ninachofanya sasa, ninachokisema sasa, kipo siku kitafunuliwa, watu watakisikia, watakirejea, watakirudia.
Mm.
Je, baada ya hapo mimi nitaonekanaje?
Mm.
Watanirudia kwa wema, kwa furaha, au watakirudia kwa he, alafu yule acheni tu, bora tu ali nani, yani bora tu ali, unajua, au watasema I say kwa kweli tuna miss, alikuwa mtu hivi na hivi.
Mm. Eh.
Kwa hiyo wimbo unanipa fikra sana na kunipa alert sana kwamba ninapokuwa na maisha yangu kwa ujumla niyafanye niwe mwangalifu.
Mm. Mm.
Kama mwenyewe anavyosema, hivyo niwe mwangalifu kila ninalotenda, likikumbukwa nisije nikajuta. Kwa hiyo whatever I do, nijue kwamba kuna kesho.
Mm. Kuna kesho.
Watalikumbukaje? Kwa hiyo wataisoma kesho historia yangu mwenyewe.
Wataisoma kesho.
Na pia na wimbo mwingine aliwahi kusema mimi ndo naiandika historia yangu mwenyewe.
Mm.
Mukasa huyo. Unajua yule huwa ana vijimaneno fulani hivi amazing eh?
Amazing. Mimi napenda tu ile sehemu wataisoma kesho.
Kesho najiandaa nitendalo. Yeah, kwa hiyo tuwe tayari wakati wote kwa wote tunayoyafanya, tunayoyatenda, tujue kwamba kuna watu watatusoma na kutusimulia kesho tukiwa hatupo au tukiwepo.
Safi kabisa, safi kabisa.
Yote yanawezekana.
Basi ni tukiwa tunaenda kumaliza kipindi chetu, nikupe nafasi ya mwisho kabisa ya kuambia neno lolote watazamaji na kuwaaga.
Wow. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa maisha mpaka leo, maisha ninayoishi mpaka leo, kwa uhai wake, mambo yote ambayo amenitendea kwenye maisha yangu.
Mm.
Naendelea kumuomba anitendee zaidi. Kwanza nipe maisha marefu mimi na familia na wote walio wangu, ukiwemo wewe ni wa kwangu.
Mm.
Nakuombea Mungu maisha marefu, uendelee na kazi yako, udumu zaidi, uchanue zaidi.
Amina. Mm.
Lakini wapenzi watazamaji wetu, ninawapenda, ninatamani kufanya kazi nyingi zaidi ambazo watazifurahia,
Mm.
ambazo zitawapeleka zaidi kwa Mungu. Najua sisi wanamuziki na wasanii mbalimbali wanataka ufanye kitu na kila kazi of course. Ukifanya kazi yako, fanya kazi ukilenga wengine wamtukuze Mungu kwayo, iwasogeze karibu na Mungu kwa kazi hiyo unayofanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni sala yangu kwamba kazi ninayofanya kama familia, kwa kazi zetu za Quadri V tunazitoa kama mwanamuziki wa kanisa, natamani kazi tunazofanya ziwafanye wamtukuze Mungu zaidi, wampe yeye sifa na utukufu.
Mm. Mm.
Lakini wasiache kunifollow.
Mm.
Sasa mambo ya kijamii sasa, maana tunaishi kwenye jamii. Ni wanamuziki, wana watu wa kanisani, lakini tunaishi kwenye jamii.
Mm.
Nina akaunti za Facebook pamoja na Instagram, sina sehemu nyingine. Facebook ninatumia jina la kawaida Matilda Sendwa.
Na wakaribisha sana, lakini Instagram natumia Quadriv Daily, quadriv.daily. Na nadhani wengi wanajua Quadriv ni nini, maana sio kama Quadriv, Quadriv, labda tu kuwadokolea wakati ninamalizia. Quadriv ni V4 za watoto wangu. Ni watoto wanne, wote wanaanza na VI, Victoria, Vini, Vivian na Vince.
Hata hiyo nilikuwa sijui mimi.
Au unaona?
Ndo.
Kwa hiyo sasa nimekudokolea siri hapo
Inabidi tuandae kipindi special kabisa kwa ajili ya Quadri V.
kwa ajili ya Quadri V. Yes, Quadri V na mambo yake mengi sana. Kwa hiyo nawakaribisha wanifollow kule, tuwasiliane sana, tupeane ushauri, kama kuna maswali tunaulizana, tunapeana ufafanuzi. Yote ni katika kudumisha uhusiano wangu na wao, kwa sababu mimi nipo pia kwa ajili yao, wao wapo kwa ajili yetu, ili maisha yaweze kuendelea vyema kabisa. Lakini nawapenda sana. Yeah. Mungu awabariki sana.
Huyo ni Matilda Sendwa Mukasa.
Yes, umelipatia vizuri kabisa.
Mama fulani machachari sana, lakini hongera sana kwa kazi kubwa ya uinjilishaji ambayo umeifanya.
Amina, tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu.
Basi mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, na hapo tunafika mwisho wa kipindi chetu cha maisha na muziki. Tulikuwa na Matilda Sendwa ambaye yeye pia ni mtunzi, ni mwalimu wa kwaya, lakini pia ni mwanamuziki fulani hivi machachari. Tumepiga naye story mbili tatu, tumeweza kufahamu historia yake ya muziki tangu alipoanza mpaka hii leo alipofikia. Niendelee kukusihi uendelee kutufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii mbalimbali, Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa kupitia username Jugo Media. Basi nichukue nafasi hii kukuaga na kukutakia wakati mwema. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.